Sasa kumfahamu zaidi Turner, meneja wa programu, mkurugenzi wa VOA Mwamoyo Hamza yupo pamoja nami. Hamza, umesoma hapa Marekani, umesoma vitabu vingi, umesikia rekodi nyingi, Simply the Best.
Simply the best.
Aha. Sasa rekodi ambazo ameziimba, amezicheza, ameziuza, nini kilimfanya kuwa maarufu zaidi?
Ndio kabisa.
Ni idadi ya rekodi ama kuna ujumbe fulani ulikuwa ndani ya hizi rekodi?
Ni vitu vingi sana kama unavyozungumza uimbaji wake. Uimbaji wake ulikuwa tofauti sana. Tina Turner alikuwa na sauti moja ya kipekee. Ilikuwa ina mkwaruzo fulani hivi ambao ilifanya waimbaji wengine washindwe kabisa kumuiga Tina Turner. Alafu vile vile ukiangalia ujumbe katika nyimbo zake, kwa sababu historia yake alivyoingia katika muziki na kukulia katika muziki ni wakati ule ambapo wanamuziki weusi walikuwa hawana nafasi kubwa sana. Na mara nyingi alipokuwa na mume wake wa zamani Ike Turner, walikuwa wanakwenda kwenye miji midogo midogo, klabu ndogo ndogo, kuna inaitwa Chitlin Circuit. Maana yake tu ni kwamba ni wanamuziki weusi wanazunguka katika klabu au miji ya watu weusi ndio zaidi. Kwa hiyo nyimbo zake zilikuwa zinaelezea yale maisha. Pamoja na yote hayo, kikubwa zaidi ilikuwa ni jinsi alikuwa ni mtu anajua kuweka show. Unajua waimbaji wengi, wengine anakuwa ni mwimbaji mzuri studio, lakini akiwa kwenye stage inakuwa ni mambo mengine.
Kazi nyingine.
Lakini Tina Turner alikuwa anajua kuweka show. Akiweka show watu wote mnatulia.
Ameandika pia kitabu My Love Story, hadithi inayosimulia maisha yake ya mapenzi. Hiki kitabu alichoandika ni changamoto tu za maishani ya kazi yake, changamoto namna zinavyochangia umaarufu huu, ama ni kitabu kilikuja tu ukakisoma, wengine wakakisoma ndio hivyo, ama ndicho hiki kitabu kilimfufua zaidi kumfahamu Tina?
Kitabu kilikuwa kinazungumzia maisha yake na ndiyo kilichofanya maisha yake binafsi na maisha yake ya muziki yakawa na sehemu mbili. Tina Turner wakati alianza muziki na Ike Turner ambaye alikuwa mume wake, baadaye walikuja kuoana, lakini ndoa ile ilikuwa na manyanyaso mengi sana na hivyo vitu vinajulikana sana. Kwa hiyo baada ya ghasia nyingi na kupigwa sana katika ile ndoa, aliamua kutoka kwenye ile ndoa na kukimbia tu, akaondoka. Nafikiri vitabu vinavyosema ni kwamba alikimbia akiwa na senti 36 tu mfukoni. Kwa hiyo alipoondoka pale na kuanza maisha peke yake na akijaribu tena kufufua mziki wake peke yake, ilikuwa ngumu sana. Lakini aliendelea hivyo mpaka kwenye miaka ya 80, mwaka 84 ndio alifufuka tena kimziki. Alitoa album moja inaitwa Private Dancer ambayo ilikuwa na wimbo unaitwa What's Love Got to Do With It. Ni wimbo maarufu sana duniani. Na hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili sasa ya maisha yake na sehemu ya pili ya muziki wake ambayo ilimpa umaarufu mkubwa zaidi, kwa sababu alipata nafasi ya kuwa anafanya show kubwa mwaka, sikumbuki mwaka, lakini alifanya show Maracana Brazil ambayo ilijaa watu 180,000, ambayo ni moja ya rekodi kubwa sana kwa mwanamuziki mmoja peke yake kuweza kujaza stadium namna hiyo. Kwa hiyo maisha yake, sehemu hizi mbili za maisha yake zote zinaonyesha jinsi alivyokuwa na uhodari wa kuweza kuvumilia maisha binafsi na vile vile kuweza kukaa katika muziki kwa muda mrefu sana.
Nyimbo zake nyingi zilikuwa zinazungumzia uhalisia wa maisha kuishi, ama namna ya kuvumilia maisha, changamoto zake, masuala yanayohusu watu weusi. Nyimbo zake nyingi zilikuwa zinazungumzia nini kiasi cha kumvutia wewe ama kumvutia mtu mwingine kusikiliza?
Zilikuwa zinazungumzia maisha, zinatokana na maisha yake na maisha ya watu weusi, lakini alivyokuwa akizifanya zilivutia watu wengi zaidi, na ndio sababu aliweza kupata mashabiki kutoka pande zote za jamii. Kwa hiyo ile hali kwamba alikuwa ni mhalisia wa maisha, na sio kwamba alikuwa anafanya nyimbo ambazo zina madhila tu. Alikuwa na nyimbo nyingine nyingi ambazo ni za ushereheshaji tu, nzuri, za kupendeza,
Nilikuwa namvutia mwanamke yote wa Africa.
ambazo zinamvutia kila mtu. Unaona, hii leo tangu jana baada ya kutangazwa tu kifo chake, ingaje inasemekana alifariki Jumanne, lakini Jumatano ndo alitangaza. Vyombo vya habari, radio, TV hapa Marekani vinaendelea kumzungumzia Tina Turner Na vitamzungumzia kwa muda mrefu sana.
Naambiwa muda umetubana sana, lakini kwa sekunde chache, kielelezo kwa mwanamke wa Africa ama mwanamke mweusi Marekani?
Huyu ni mama ambaye alifungua njia kwa wanamuziki wengi sana. Yeye alikuwa katika genge la waimbaji kama kina Aretha Franklin, Gladys Knight na wengine wakubwa wakubwa ambao walifungua njia kwa waliofuata baadaye kina Chaka Khan, kina Donna Summer, na hao wakafungua njia kwa kina Beyonce, kwa kina Whitney Houston, kwa kina Beyonce. Kwa hiyo unaona ni mwendelezo wa mtu ambaye ameleta mabadiliko sana katika jamii.
Nikushukuru sana Mwamoyo Hamza, anaifahamu historia zaidi, anafahamu masuala ya muziki na wanamuziki hapa Marekani. Nasema asante.
Karibu.
Asante.